Na mwanamichezo, asante kwa kuendelea kufuatia channel hii. Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapo ziweka. Tukiwa tunaendelea na mashindano mbalimbali ya kimataifa, kukiwa kuna maandalizi ya AFCON, lakini pia Kombe la Mapinduzi linaendelea kule visiwani Zanzibar, na tumeshuhudia mechi ya Yanga dhidi ya APR kutoka kule Rwanda baada ya Yanga kuambulia kichapo cha mabao 3-1 na kuondolewa katika hatua ya robo fainali, hivyo APR kufuzu hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali kombe la Mapinduzi ambalo linatimua vumbi kule visiwani Zanzibar. Simba leo anashuka dimbani akimenyana na Jamhuri saa 2:15 usiku katika dimba la Amani kule visiwani Zanzibar. Tetesi za usajili pia zinaendelea. Ikumbukwe dirisha dogo la usajili linafungwa Januari 15 mwaka huu, hivyo timu zikiwa mawindoni kuhakikisha zinapata wachezaji ambao wataenda kuweka uimara katika vikosi vyao. Simba ilikuwa inahusishwa na dili la Cesar Manzoki ambaye alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia walihusishwa kusajiliwa na klabu ya Simba. Unaambiwa kabla ya Simba kwenda Mapinduzi, Cesar Manzoki alikuwa Tanzania kumalizana na mnyama. Viongozi wa Simba walikuwa tayari kumalizana na nyota huyo, basi ndipo akasubiri neno la mwisho kutoka kwa kocha BENCHIKHA. BENCHIKHA baada ya kumwangalia Manzoki alisema hapana, watafute wachezaji wengine tofauti na Manzoki. Pia BENCHIKHA alimkataa Victor Adebayor na baadhi ya wachezaji walipendekezwa na viongozi wa Simba. Ni wazi sasa hivi jukumu la usajili liko chini ya BENCHIKHA. Katika klabu ya Simba, BENCHIKHA ndiye mwenye maamuzi ambaye anataja wachezaji gani wasajiliwe na wachezaji gani wasajiliwe, hivyo kupelekea kukua na chaguzi zake binafsi, kwa maana wachezaji anaowataka yeye ndio angependa kuwaona katika uzi wa wekundu wa Msimbazi. Tusubiri tuone dirisha hili dogo wachezaji gani wataongezwa au nani atapunguzwa katika dirisha hili dogo ambalo linaelekea ukingoni. Kumbuke Simba tayari wameshamsajili Babacar Sarr ambaye ni kiungo mkata umeme, lakini mkiungo ambaye ana uwezo wa kupiga mashuti na kupiga pasi ndefu. Hivyo tusubiri tuone sajili nyingine kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Usisite kusubscribe channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo tunazokuwekea. Asante.